Wananchi watukufu, hamjambo. Serikali letu tukufu ikiongozwa na His Excellency the President ni serikali ambayo ni lazima itasikia wananchi. Ni serikali ambayo inapenda wananchi. Licha ya kuwa na ugumu wa maisha, mumewakilisha hii memorandum, si ndio? Tutafikisha na tutajua mtasikilizwa. Mnapoandamana, andamaneni kwa njia ya amani. Mumeona officers wetu hawajakuwa na shida na nyinyi kabisa. Najua viongozi ni wa viongozi ambao ni wa heshima. Hatujawahi sikia mkiwa na shida. Na tunajua kwamba watu wa Taita ni watu ambao wanapenda amani. Mnapoandamana, muandamane kwa njia ya amani. Kura litapigwa bungeni kule. Sawa sawa. Na whichever way it goes, tuwe watu wa amani. Bwana wabariki. Asanteni.
Yule ambaye atapiga kura kando tunamngojea hapa kwa ground. Hivyo ndo amesema, kwa sababu hali ya maisha imepanda sana na hatuwezi kuwa na wawakilishi wetu ambao watakuwa wanafanya vile rais anavyotaka na sio vile wananchi waliowachagua wanavyotaka. Na kwa kweli ni kwamba hali ya maisha imepanda, petroli ikipanda, unga itapanda na vyakula vyote vitapanda, nauli itapanda, yale bei ya petroli na nauli ya bodaboda pia itapanda. Na kama hii serikali ilikuwa ni ya watu wa bodaboda na watu wa mama mboga, na wao ndo wanawekewa ushuru zaidi. Kusema ule ukweli, hiyo serikali haitusaidii, na tunaomba wajumbe wetu wapige kura ya no. Na la pili ni kwamba tumelia na memorandum imesema ya kwamba watu wetu wa Taita Taveta ni watu wenye bidii sana, lakini hawavuni kwa sababu ya kusumbuliwa na wanyamapori. Kumekuwa na kiangazi ya miaka 4. Huu mwaka ndio tumepata mvua, lakini tunapata ya kwamba watu wa Kasigau, watu wa Sagala, watu wa Mbololo, watu wa Mgolia, watu wa Kishushe, watu wa Bura, wote hawavuni kwa sababu chakula yao inaliwa na ndovu. Wale ambao wako nyanda za juu kama Wundanyi, Mgange, wao nao pia hawavuni kwa sababu ya tumbili. Kule hawalimi mahindi, hawalimi tomato kwa sababu wanasumbuliwa na wanyamapori. Na tunapatia makataa Waziri Malonza ya mwezi mmoja waje watoe wanyama wao wawapeleke huko mbugani. Ni kweli ama si kweli? Na asipowatoa basi wananchi wetu watajilinda wenyewe. Hilo ni kero sana kwa Taita Taveta, maanake tuko na bidii lakini hatuvuni chakula yetu. Sasa hii mbolea imefika Kenya, imefika hata Taita Taveta. Lakini utalima kwa nini na unajua kwamba chakula yako italiwa na wanyamapori? Kwa hivyo sisi kitu ya kwanza muhimu zaidi ni hao wanyamapori waondolewe. La tatu ni kero la maji, na imesomwa hapa ya kwamba maji yanatoka Mzima kutumia pipeline kwenda Mombasa. Na katika hiyo design hatuoni kama sisi tutapata maji. Kwa hivyo tunasema ule mradi wa kupitisha maji kwa pipeline usitishwe, Mzima tu atuletee designs, watu wa Voi na Taita Taveta wakunywa maji kwanza kabla haijaenda wapi. Basi sawa sawa. Kwa hivyo mimi nafikiri ningependa kuachia hapo, lakini nimesema kwamba maandamano yetu yatakuwa yanaendelea kila mwezi mpaka serikali ambayo inasema kwamba hatuna shares mpaka watusikize. Saa hizi tuko na PS mmoja tu, Mwadime, na tuko na watu wetu wengi ambao walisupport Kenya Kwanza, kina Profesa Mbondenyi, na wamesoma vizuri, ni maprofesa, lakini wanaambiwa hakuna kazi wanapatiwa. Na Mwangemi pia amefutwa, ametolewa poti. Kwa hivyo sisi pia tunataka watu wetu ambao walisupport Kenya Kwanza, tuko na shares na wapewe kazi.
Government came into administration, they had a plethora of unrealistic promises to the people of Kenya during their campaigns without putting in mind how to fund their promises to Kenyans. Under a duping phrase, bottom up and hustlers, they managed to woo their votes just to get to power. Now that the reality has struck them, they seem rudderless. Rudderless, with no sense of direction to steer the country forward. Worst of, they have turned to a chest-thumping leadership and Not ready to listen to any stakeholders across the divide. As a people of Taita Taveta, having witnessed the recent shocker statement from Mr. Deputy President, Mr. Gachagua, who on record clearly stated that we have no shares in his administration, posing a question whether we are not taxpayers like other communities in this country, or he is suggesting that we are children of lesser God. So unfortunate. Having consulted far and wide, we, the people of Taita Taveta County, have resolved the following. 1. The finance bill being the property of the National Assembly, as alleged by some MPs that it belonged to bolt crucial our demands as people of Taita Taveta County that the crucial clauses that directly affect us need to be scrapped out beyond it assounds to law before it is ascended to law, because we feel that is the right direction rather after we don't the right direction. We don't trust the Kenya Kwanza government on this.
Yes.
And I repeat that we don't trust the Kenya Kwanza government on this.
Yes.
Contentious issues in Finance Bills 2023. 1, and they are put in a nutshell because we don't have time. House levy 3% by employees and employer respectively, which affects some of you here, around here.
That's why they say
especially employed. That 5% rate pay as you earn or payee above 500,000 per month, Kenya shillings 30%. From 30% to 35%. Reintroduction of VAT on export services. Increase in turnover tax from 1% to 3%. 15% householding tax, withholding tax on income earned by digital content creators.
Wasanii.
You know how these guys have improved our economy in one way or the other, and the way they get the money from that small business. Now they are being taxed Heavily.
heavily.
Increase in VAT rates and petroleum products from 8% to 16%. Deposit of 20% of disputed tax amount before lodging an appeal at the High Court. So bad. Payment of excise duties within 24 hours from closure of transaction if the day betting of the day betting and gaming. Hiyo watu wameingia sana. Introduction of VAT on insurance compensation. Surely you are being compensated. Why should you be taxed again? It's so pathetic. Tax 30% from Kenya shillings 50 million turnover to 15 million turnover. Sawa, eh? The other one, introduction of an export investment promotion levy on specific export imports. Increase excise duty on mobile money transfer services from 12% to 15% of the accessible value.
M-Pesa.
Imagine M-Pesa, everybody uses it across. They want to milk us from that. Introduction of 15% pay as you earn tax on first 24,000 and without relief. Except exempting liquefied petroleum gas LPG from VAT.
Instead of zero rating.
Instead of zero rating it. Introduction of 5% excise tax on human hair, false beards, ear, eyebrows, lashes, artificial nails for our ladies. It is too much. It is too much. Punda.